Kupitia kampeni ya Nibebe ni Tabasamu, siku ya leo tupo Kimele Bagamoyo, na moja kati ya kitu ambacho kimetuleta hapa siku ya leo ni kutimiza ndoto ya kijana ambaye kiukweli ana uelewa mkubwa sana kichwani kwake, yuko very bright, lakini kutokana na mazingira magumu ambayo anapitia alikuwa anashindwa kabisa. Kama ambavyo unaweza ukaona nyuma hapa ndiyo nyumba ambayo Ibrahim alikuwa anakaa na familia yake mpaka hivi sasa, na ukiangalia kiukweli mazingira sio mazuri hivyo kama ambavyo unaweza ukaona. Si nyumba ambayo labda kila mtu anatamani kuishi, lakini ukiangalia ni kijana ambaye ana ndoto kubwa sana. Hapa ndani hakai yeye Ibrahim peke yake tu, anakaa na familia yake, nikiwa namaanisha mama yake, dada zake, ni familia yenye watoto 6. Na ukiangalia nimeangalia hapa pembezoni mwa nyumba hii ambayo anakaa Ibrahim, ameandika moja kati ya ndoto yake 2040 anatamani kuja kuwa rais wa nchi ya Tanzania. Of course unaweza ukaona ni ndoto za vijana wangapi zinaweza kupotea kutokana tu na mazingira duni ambayo wanapitia. Sasa kupitia hii kampeni ya Nibebe ni Tabasamu, siku ya leo tunaenda kufahamu jambo kubwa sana ambalo kampeni hii inaenda kumtendea Ibrahim pamoja na familia yake. Huenda ndio ndoto zake zikatimia, ama ndio ikawa njia ya yeye kutimiza ndoto zake. Tunaenda kufahamu siku ya leo.
Kwa majina naitwa Shamsa, ni mkurugenzi wa Lulu Nation Foundation. Leo niko hapa Bagamoyo Kimele kwenye zoezi la kumkabidhi kijana ambaye tumemjengea kupitia kampeni yetu ya Nibebe ni Tabasamu.
Pengine tungetaka kufahamu kuhusiana na hii kampeni ya Nibebe ni Tabasamu inahusika na nini na imekuwaje mpaka siku ya leo tuko hapa Kimele?
Hii kampeni, kwanza hii kampeni tuko foundation mbili ambayo ni foundation ya Lulu Nation na Glad Organization. So tuliamua kusaidia wanafunzi ambao wanaishi maisha magumu na wengi wao wakiwa ni yatima. Kwa hiyo tumechagua shule 4 ambazo ziko kwenye kata ya Bagamoyo na tulitembelea mashuleni na hatukujiridhisha, tukaona tutembelee majumba ambao watoto wanaishi. Kati ya watoto ambao tuliwatembelea mojawapo ni Ibrahim, na tulifika kwake tukakuta wanaishi kwenye nyumba ambayo ni mabati tu yamezungushwa na mama yake ana watoto 8, ina maana anaishi huko na watoto wake 6 pamoja na Ibrahim. Ibrahim ni mtoto ambaye ana uwezo sana darasani, lakini changamoto ya sehemu ya kuishi ndio ilotufanya sisi leo kupata mdhamini wa kumjengea hii nyumba hapa mnayoiona. Pointi ya msingi ambayo ilifanya tumsaidie kijana Ibrahim ni kijana ambaye ana uwezo sana darasani, lakini kutokana na mazingira anayoishi, mazingira duni, sehemu ambayo nyumba ya bati wamezungusha, analala yeye, dada zake, wadogo zake humo ndani. Kwa hiyo tukawa tumekuja, tumeangalia mazingira, hatukuridhishwa nayo, tukawa tunaingia kwenye kurasa zetu kutafuta wadhamini. Tunamshukuru Mungu tulipata mdhamini ambaye ndo amesimamisha hii nyumba mnayoiona hapa.
Okay. Ni nyumba ambayo ina vyumba vingapi labda na imejengwa vipi?
Hii nyumba ina vyumba viwili kwa sababu Ibrahim ana dada zake na mama yake na yeye ni wa kiume. Kwa hiyo tuliamua kuweka vyumba viwili. Tungeweza tukaweka kimoja, lakini kwa mazingira yao wanavyoishi ni wengi, isingemsaidia. Kwa hiyo tukaamua tuweke vyumba viwili, ama cha kwake na cha hao watu wengine.
Kwa taarifa fupi ambazo nimezipata kwamba hapa wanaishi sita. Kwa nini vyumba viwili? Ni kwamba bajeti ya mdhamini ambayo mlikuwa mmeipata ilikuwa ndogo, mkashindwa kuweka hata vyumba zaidi ya viwili ama ilikuwaje?
Okay, mdhamini baada ya kumpata nilimuelezea situation ya hapa nyumbani. Yeye akaniambia kwamba anahitaji kusaidia watu wengi zaidi, sio huyu mmoja tu. Kwa hiyo tutafute kitu ambacho ni bajeti ambayo ni affordable, ni rahisi, ili aweze kusaidia wengi zaidi.
So far kupitia kampeni hii ya Nibebe Foundation, ya Nibebe ni Tabasamu, tayari mmeshasaidia watoto wangapi?
Kampeni ya Nibebe ni Tabasamu, kwanza ni kampeni ambayo tunasaidia watoto 100. Tunawasaidia bima za afya, uniform pamoja na madaftari ya kutumia mwaka mzima. Kwa hiyo katika kusaidia, tofauti na bima za afya na hivyo vitu vingine nilivyotaja, nyumba tumemsaidia mtoto mmoja tu ambaye ni Ibrahim.
Tunafahamu kupata tu sehemu ya kupumzika ni kitu kizuri, lakini pia pengine labda kuna chochote pengine labda kama biashara ambayo mnaweza mkawaanzishia ili kuweza kujikimu na vitu kama hivi.
Kuhusu biashara siwezi nikaongea sana kwa sababu hii ni kampeni ya Nibebe ni Tabasamu. Tumemsaidia nyumba, tunadili sana na watoto na sio wazazi.
Tuko na mjumbe wa eneo hili la Kimele Mapinga huku Bagamoyo, na yeye ni miongoni mwa watu ambao wamesimamia ujenzi wa nyumba hii ya kijana Ibrahim, na tunaweza kuongea naye akajifahamisha mwenyewe kwa majina yake na mchakato mzima ulikuwaje. Habari yako?
Safi.
Wema.
Kwema.
Majina yako kamili?
Kwa jina naitwa Penasi Jackson Mbona, mjumbe shina namba 5.
Tungependa kufahamu kuhusiana na usimamizi ambao umesimamia wa ujenzi wa nyumba hii ya kijana Ibrahim ambayo imetokana na kampeni ya Nibebe ni Tabasamu.
Nashukuru Mungu, usimamizi umeenda vizuri mpaka hapa tulipofikia. Nashukuru zoezi limeenda vizuri.
Mchakato mzima ulikuwaje, labda kwa mara ya kwanza wakati wanakuja kuongea na wewe ilikuwaje?
Mchakato mzima niliona alikuja tu kama akasema nataka kumsaidia huyu mama huyu Ibrahimu, na mimi nikasema ni jambo la heri, basi nikakaribisha tukaendelea na mchakato.
Kulikuwa labda kuna changamoto yoyote ambayo ilitokea?
Changamoto zilikuwepo pale tunapotaka kuleta vifaa site, labda gari na nasa, tunapambana mpaka tunafika site.
Wewe kama mjumbe, ni kitu gani ambacho labda ulikifanya kwa mara ya kwanza wakati wamekufuata na kusema kwamba bwana, tunataka kumsaidia kijana Ibrahim?
Mimi niliwakaribisha nikamwambia ni jambo zuri, na mimi nikapokea, nikamwambia basi, wakasema tunaanza zoezi hili, na mimi nikashukuru mpaka hapa tulipofikia.
Okay. Nini wito wako kwa watu wengine ambao wana uwezo na wanaweza kusaidia watu?
Wito wangu naambia wasiwe na kukata tamaa. Mimi naomba kama kuna wengine wazidi kuwasaidia.